Katika heka heka za ujenzi, na mara zote tumepitia vitabu vya ujenzi ili tuweze na sisi kupita mle mle. Kama tunavyojua hapa Kizota sio sisi wa kwanza kuanzisha huu mradi wa ujenzi. Wapo watumishi wa Mungu walioanza kujenga. Katika vile vitabu vya Ezra, Nehemia, Esther, Hagai, Zakaria na Malaki ni vitabu vinavyoongelea juu ya ujenzi. Kwa hiyo tunaona kwamba na sisi ni vyema, maana wao walijenga na Mungu, na sisi tukaona ni vyema tuone walijenga vipi. Na ndiyo maana ya ule mstari wa Nehemia sura ya 2 mstari wa 20, Mungu wa mbinguni yeye nasi ya Mungu anatufanikisha. Ule mstari una maana kubwa mno, kubwa mno kwetu, maana mali zote ni zake, watu wote ni wake, na jengo ni lake, yeye mwenyewe atajenga. Na hata tuliposoma habari za Daudi aliposema mjengee Mungu, Mungu akasema yeye atafanyaje? Atajenga, atamjengea Daudi kwa staili ambayo yeye Mungu mwenyewe alisema. Hakusema Suleiman, alisema mimi nitakujengea kupitia mwanao. Na tulipomaliza kujifunza vile vitabu, tukaanza sasa kufanya marudio, kupata mada mbalimbali. Na mada niliyosimama nayo hapa miezi kadhaa iliyopita ilikuwa ni hamasa, kwamba ni kipi kilichomhamasisha Nehemia akatoka ikulu, akatoka kwa mfalme, akasema mimi nakwenda Yerusalemu kujenga nyumba ya Bwana. Ni kitu kipi? Kwa tuliona kitu mojawapo ilikuwa ni uzalendo. Alipopata zile habari akasema Yerusalemu, mji wa mababu zetu, makaburi ya mababu zetu wako huko, mimi nakwenda kujenga mji wa Yerusalemu. Nehemia akaomba kibali kwa mfalme, akaongoza njia ya kurudi Yerusalemu. Uzalendo. Bwana Yesu asifiwe. Uzalendo. Hata sisi tunajenga kwa sababu ya uzalendo, tunampenda Bwana, tunalipenda kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ni ile hali aliyoiona kwa macho. Alipofika kule Yerusalemu alifanya inspection usiku akiwa amepanda punda, akikagua yale ule uharibifu uliokuwa umefanyika hata kwenye ule ukuta. Nehemia tunasoma kwamba alifanya ile kazi akaujenga ule ukuta. Ezra yeye ndio alijenga lile hekalu, kulijenga upya. Sasa leo nikaona ni vyema turudi kwa Daudi mwenyewe. Mara habari za hekalu tunalolisoma katika vitabu hivi lilikuwa limejengwa likabomolewa kwa sababu waliasi, wakaja wakachukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Je, Daudi mwenyewe ilikuwa kuwaje mpaka katoka na wazo la ujenzi? Wazo lilitoka wapi? Sauli alitawala, hakuwaza. Daudi ametawala, akawa na wazo. Na tuliposoma hapa ni kwamba Daudi akaanza kwanza akawaza, halafu akashirikisha. Maana kina Nathan walikuwa ni wale washauri. Kama kuna jambo limekwenda vibaya, wanakwenda wanasema Bwana, hapa mambo hayajakaa sawa. Walifanya hivyo. Kwa hiyo alipata wazo. Kwa hiyo leo naomba tutembee pamoja sasa tuone Mfalme Daudi aliyekuwa na wazo la kumjengea Mungu nyumba ya sala. Tutaona hili wazo lilitoka wapi? Kipi kilimpelekea Daudi akafikiri nimjengee Bwana nini? Hekalu. Sababu zimetajwa katika kitabu hicho, ile misali ya mwanzo tu. Tunasoma kwamba Mfalme Daudi alipokuwa amestarehe, kuna sifa zimetajwa hapa zinazoonyesha mafanikio ya Mfalme Daudi. Alipokuwa kwanza ni mfalme, alitafakari hilo kwamba hivi kweli leo mimi ni mfalme? Akaanza kutafakari. Hiyo ilikuwa ni tafakari ya kwanza ya mafanikio yake. Amefikafikaje hapo akawa mfalme? Hivi kweli mimi ni mfalme? Nadhani maswali hayo huwa tunajiuliza wakati mwingine. Hivi kweli niko Kwenye ofisi hii mimi kweli? Hivi kweli mimi ndio nashika cheo hiki mimi? Hivi kweli mimi ndiye nayewaongoza mimi? Mkuu wa Israeli hakuwa mtu mdogo. Akaanza kutafakari juu ya mafanikio yake. Lakini cha pili akatafakari juu ya nyumba aliyokuwa naishi. Anasema mimi naishi katika nyumba ya mielezi. Soma kwenye Samueli kule anatumia neno mwelezi, mielezi, mwelezi. Kwa hiyo hapo alikuwa anarejea kwenye material au vitu alivyovitumia kujengea nyumba yake. Unajua kuna hata maduka yanapishana sivyo eh? Na bei zake. Ukiingia maduka fulani bei zake zilivyo mle. Kwa hiyo yeye nyumba yake ilikuwa ni nyumba ya kifahari. Material aliyotumia yalikuwa sio ya kawaida. Tunaposoma mwelezi, mwelezi enzi hizo ulikuwa ndio mbao nzuri zenye gharama katika ujenzi. Mbao wa mwelezi haupindi. Mvua ikinyesha unabaki vile vile. Unajua kuna mbao mvua ikinyesha umeacha umefunga mlango, mvua ikanyesha huko hapo ukirudi unatafuta fundi ili achonge pale, maana umepinda. Na kisha achonga pale, kiangazi kikiingia unapinda tena, unaacha tena mwanya. Kwa hiyo ni ubao unaocheza cheza nyakati zote. Mwelezi haukuwa hivyo. Ulikuwa ni mti ambao uko intact. Hauyumbishwi na mvua, hauyumbishwi na unyevunyevu, hauyumbishwi na hali ya hewa. Lakini sifa nyingine ya mti wa mwelezi ilikuwa ni mti ambao unatoa manukato. Yaani umeujengea ndani jinsi Mungu alivyouwezesha, ulikuwa ni mti ambao unatoa harufu nzuri, manukato, kama maua ambayo maua mengine unayapanda nje, ukifika usiku yanaanza kutoa perfume. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba huu mti haukuwa ni mti wa kawaida. Anasema kwa nini mimi nakaa katika nyumba ya mwelezi, nyumba iliyojengwa? Lakini hata ule muonekano wake, ile mbao ya mti wa mwelezi, kwa kuona tu ni mti unaovutia, mti mzuri. Hata hapa mjini kuna mbao ambazo ni very expensive, si ndivyo? Ni mbao gani hizo eh? Mninga, tunajua mninga. Kuna mbao zingine huwa tunazitumia halafu juu sasa tunapaka ili ionekane kama nini? Kama mninga mninga, lakini kwa ndani sivyo. Lakini mninga ni mti unajulikana hata mauzo yake kwa futi, gharama ni kubwa sana. Sasa ule mwelezi ulikuwa na sifa hizo, lakini ulikuwa haubunguliwi na wadudu, hata wafanye vipi walikuwa hawawezi kubungua ule mti. Kwa hiyo Daudi alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo ilikuwa imejengwa na matirio ambayo yalikuwa ni mazuri mno, yanadumu vizazi na vizazi. Sasa Mfalme Daudi anarejea hayo, mimi kweli ni mfalme? Hivi ni mimi nayeishi katika nyumba hii? Na bado anasema kwamba Mungu alikuwa amemstarehesha. Starehe si kwa maana ambayo kwamba yuko vizuri, hana vita kama wafalme wengine, ametulia, amestarehe. Mungu anampa raha katika hiyo nyumba aliyoijenga. Daudi ametulia kabisa, ana amani. Mambo hayo yote ni yake. Wengine wanapigana vita kule, yeye ametulia, amestarehe, ana amani. Hayo ndiyo mambo aliyokuwa anatafakari. Lakini sio hivyo tu, akatafakari hata juu ya vizazi vyake, kama tunavyosoma katika ukoo wa Daudi, akatoka mfalme. Ule ukoo wake ulikuwa umebarikiwa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Mungu ameweka baraka pale, hakuna atakayeiondoa baraka pale.
Maadui wanapoingia wanapigwa, maana Mungu ameweka mkono wake pale. Lakini sifa nyingine ya tano, Mungu alikuwa amemheshimisha juu sana, juu sana, amemheshimisha Mfalme Daudi, akapata heshima kubwa, akajulikana. Nadhani hata mpaka leo Daudi alikuwa na udhaifu wake kama tunavyojua aliyoufanya ukamuudhi Bwana, lakini mpaka leo ni mmoja wa viongozi ambao ni mfano Mfalme Daudi kwa moyo wake, kwa utumishi wake, kwa kazi alizozifanya. Mungu alimbariki sana sana, akamheshimisha, akapata kibali mbele za Mungu. Moyo wake ulisomeka. Mungu aliuona moyo wake, akaona moyo wa Daudi unampenda Bwana, anapenda sifa, anapenda kukaa karibu na Bwana. Kila alipokosea Daudi alirejea, hakutafuta excuse kwamba azui sababu ya nani, yeye mwenyewe. Na kila alipokumbushwa alijua Bwana, nimekukosea. Na haya, yani katika mistari yote hii anaongelea success, mafanikio. Sasa iko hivi, wanadamu mara nyingi tukifaulu ni ngumu sana kufikiri juu ya ukuu wa Mungu. Sijui kama umeshafikiria swala hili. Yaani mwanadamu tukifaulu mara nyingi huwa tunafanya mabaya zaidi. Ngoja turejee, maana Mungu anatujua sisi, na aliwaambia wana wa Israeli hivi. Ukifungua katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Neno la Bwana linasema, anawaambia sasa hawa wana wa Israeli watakapoingia kule Misri, angalia utakapokuwa umekula na kufanya nini? Umekula na ni hatari mtu sana, mtu akala akashiba na hana kazi. Akala akashiba na hana nini? Ni hatari. Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Huyu Mungu anawaambia wana wa Israeli hapa, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usifanyeje? Moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Anaendelea ule mstari wa 16 na kusema, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kuwatweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyo wako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio umenipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa Daudi alikuwa na nafasi kubwa mno ya kusahau. Amefaulu, yuko kwenye nyumba ya mwelezi, ana mali za kutosha, Bwana wa nini? Tunaoishi maeneo mengine kule, kuna watu wengine wakitajirika, akiwa tajiri anaanza tu kufanya fujo ili kusudi amlipe huyo mtu. Wapo watu limefaulu, linapita hapo, mama ntilio ameweka vikapu vyao, linapiga mateke tu. Sema shilingi ngapi? Takulipa, sema shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Vitumbua. Milioni 1, milioni 2 hizi hapa.
Hizi hapa, chukua. Huko kuna vituko huko duniani vya watu wanaofaulu. Mengine anapiga mwana usiku, kumbe limeshiba tu, lina idadi kubwa ya mifugo. Mkifika tumpige faini ng'ombe, ng'ombe haitawatosha, chukua ng'ombe 5. Kuna watu tukifaulu, neno limesema wazi hapa ndio. Lakini mfalme Daudi ilikuwaje akatulia, akamkumbuka Bwana Mungu wake, badala ya kuinuka kiburi, yeye akaanza kutafakari kazi ya Bwana. Na mimi niseme, sijui kama na mimi ningeweza kuona kama alivyoona Daudi. Ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu tu. Anataja uzuri wote huu, lakini anaikumbuka kazi ya nani? Kazi ya Bwana. Anaikumbuka kazi ya Bwana. Mfalme Daudi anasema mimi Daudi akaona kuwa ni deni la kumtumikia Bwana. Angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwelezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Yaani amefaulu. Na moja ya jaribu la mwanadamu ni mafanikio. Moja ya majaribu ya mwanadamu ni mafanikio. Moja ya majaribu ya mwanadamu ni mafanikio. Ndo Sulemani akasema usinipe utajiri au, maana vyote vina changamoto. Faulu sana, ukikosa vyote vina changamoto. Na hapa anasema Daudi ameeleza ule uzuri anauona kabisa. Na sasa nakumbuka kwamba tazama, anaitazama ile kazi ya Bwana. Na hili somo linakuja kwetu. Hebu angalia nafasi yako ulipo, tafakari na kujaji. Umefaulu katika hili, umefaulu katika lile, unafikiri nini? Unafikiri nini? Maana huu ujenzi unatuhusu sote. Anaifikiri sanduku la Bwana. Na ile sanduku la Bwana lilikuwa ni sanduku ambalo walitembea nalo jangwani. Ndani ya sanduku mle kulikuwa kuna vile vibao viwili vya Musa, vya amri 10 vilikuwa mle. Na ndani ya sanduku kulikuwa na ile mikate kama ishara, kumbukumbu Mungu alivyowalisha mle jangwani. Kulikuwa na bakuli mle la dhahabu, mikate imo mle. Na ndani ya sanduku mle kulikuwa na fimbo ya Haruni. Nadhani tokea wakati wa Musa ilikuwa mle. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu wanapoviona. Na lile sanduku sasa liwakilisha ule uwepo wa Bwana. Na yeye amekaa ndani ya nyumba yake, amejenga vizuri, anaona njema, lakini anaona sanduku la Bwana liko katika hali dhaifu. Sasa inatupa kutafakari sisi tunapokuwa katika ofisi zetu, tunapokuwa katika magari yetu, tunapokuwa katika shughuli zetu, tunapokuwa katika nyakati njema ambazo Bwana ametubariki, tunafikiri nini? Tunapofika hapa na kuiona kazi ya Bwana, ni jambo gani linakuja mawazoni mwetu? Leo tutaingia kwenye practical kabisa. Unajua kutafakari hapa, Daudi alikuwa anafikiri mbali mno. Anaposema mimi ni mfalme, ninaishi katika nyumba ya mwelezi, alikuwa anawaza mbali. Ngoja nikupeleke mawazo yake yalikokuwa. Nikupeleke mawazo yake yalikokuwa. Daudi alikuwa na tafakari juu ya maisha yake, historia yake. Kwanza, Daudi alikuwa na nafasi ya mwisho katika familia. Maana wale waliokuwa wanachunga mifugo Walikuwa wanachunga watoto wadogo, ndio wanakwenda kuchunga ile mifugo. Kwa hiyo kadiri sasa kijana anapokuwa ndo anapanda daraja, atakuwa sasa na nafasi ya kumsaidia baba anapokuwa analima na ng'ombe au na punda. Kwa hiyo kazi zilikwenda kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo Mfalme Daudi alianza huko chini akichunga kondoo, akichunga kondoo. Na Mungu mwenyewe hapo anasema nalikutwaa katika zizi la nini? La kondoo, katika kuandama kondoo ili uwe mkuu juu ya watu wangu. Daudi alikumbuka alipotoka. Halo? Halo? Hivi unaweza kukumbukaje ulikotoka juu ya maisha yako? Fikiri ulipo. Ofisini unapokaa pale, Gari unapoendesha, chombo chote cha usafiri, au umekaa katika shughuli yako, au unahesabu pesa zako pale, ulishawahi kufikiri juu ya ulikotoka? Hapa nakumbushwa nalikutwaa katika zizi la kondoo. Daudi alitoka mbali. Kuna historia nyingine, Anatumwa mtumishi wa Mungu aenda akajipatie mfalme kwenye nyumba ya Yese. Anatumwa pale kwamba nenda na pembe hii, ukajipatie mfalme. Na nadhani yule baba alitaarifiwa kwamba Bwana, kati ya wanao anatafuta Mungu anatafuta mfalme, kwa hiyo niandalie wanao. Kwa hiyo mzee Yese akawaandaa vijana. Daudi amesahauliwa, yuko anachunga kondoo tu kule. Maana aliambiwa walete vijana wake, alipaswa naye amlete yule kijana. Na aliamini kwamba kati ya hawa lazima Bwana atajipatia. Lakini akapita wa kwanza akasema sikumchagua huyu. Akaja mwingine, sikumchagua huyu. Mpaka wote pembe imegoma. Sasa aliyetumwa akasema, jamani, sasa mimi nimetumwa hapa katika wana hawa watajipatia mfalme, wote wamepita. Nadhani hakujua hata idadi yao, akasema hivi wote wamekamilika wote? Akasema yuko mmoja tu kwenye machungu, amlete. Wala hakuwaziwa. Daudi alipoletwa, pembe ilipoangushwa namna hii, mafuta yakamiminika. Na sauti ya Bwana ikasema, huyu ndiye ninayemhitaji aichunge Israeli. Nadhani alikumbuka hayo yote. Sisi tunakumbukaje historia zetu? Maana wakati mwingine ni rahisi kusahau. Na katika kufikiri fikiri nikaona moja ya vitu vinavyotukumbusha ni pamoja na picha zetu tangu utoto. Hello, umeshapata nafasi, na nimekuja na albamu yangu hapa kabisa. Tulifanya hili zoezi. Mama mchungaji ningemwambia asinge niruhusu, angeificha sehemu nadhani. Maana hatupendi kuona picha za zamani na jinsi tulivyokuwa. Na ninyi ni mashahidi. Hata mtu ikitokea tu amekuwa kiongozi wa nchi, wanaposti picha za sasa toa hiyo, toa. Wanaonyesha alikuwaje kabla. Na ukiona, chukua tu albamu yako, umekaa kwenye gari yako, umekaa kwenye nyumba yako nzuri, unahesabu pesa, chukua tu albamu, anza kupita moja baada ya nyingine ulikotoka. Acha picha za sasa unapiga tu halafu hazisafishwi, mara simu imepotea, imeharibika mle mle, hata kumbukumbu hamna, zi virus imeingia. Zile picha za zamani unapiga, unatengeneza hard copy, unaiweka kwenye album. Tunapoingia kwenye ujenzi huu, chukua album, omba picha zozote za utotoni zichukue, upite uone umefika fikaje hapo ulipo. Na mimi na tutapita kwenye hizi picha, tutafakari tunajengaje hapo. Tunayo ya kusimulia. Hii ni baadhi ya albamu chache tu, lakini ninazo kupitia hizi zinazoweza kunionyesha Maisha yangu. Ukipita humu unaona baadhi ya picha. Mchungaji unayemuona hapa pengine alikuwa na kitisha kimekomea tu hapa, kitovu kiko nje, anapekua. Leo ndio anadunda, ndio huyu ndio anayetishia nyau huyu aliyekuwa hivi. Na nimesema tu mbele, sijasema ugeuke nyuma utaona nini, kwa sababu ya ile michezo ya utotoni, mnaruka kwenye yale mabonde, mnateleza mpaka kaptula zilikuwa zinaisha huko. Hayo ndiyo maisha, ndio tunatoka huko. Ngine zikiona picha za utotoni hapa, watu watakuwa serious kukasirika kabisa. Unanidhalilisha. Hatukudhalilishi, tunasema ndio ulikuwa hivi mwanzoni. Tuchukue hizi hatua kuangalia Bwana alikotutoa. Tunapofikiria juu ya ujenzi, Mfalme Daudi alifikiri alikotoka. Tumekuwa tukijadili na mambo, watu wazungumza hapa ni practical. Na mchungaji yuko hapo UDOM sasa. Lakini najua njia alizopita huku mpaka akafika pale. Napompeleka kazini, unapanda zio orofa ya ngapi, ya pili, ya tatu. Lakini nakumbuka siku anakuja kwenye interview. Nazungumza practical hapa, mama mchungaji njoo. Nataka turejee kabisa, tukumbuke ili ujue kwa wema huu ninamjengea Bwana kwa mifuko mingapi. Simdhalilishi, lakini ndio ukweli huo. Sio ukasema unyanyasaji wa kijinsia, tuna reflect maisha. Maana yeye ndio alinisimulia mimi nikiwa Dar es Salaam, akasema naenda kwenye interview Dodoma. Akasafiri na basi, akafika somewhere akakuta daraja nadhani ilikuwa ni Ruvu. Ilikuwaje mama?
Bwana Yesu asifiwe. Unaposhtukiza ndio hivyo.
Lazima ishtukize ili make sense. Nikimwandaa ataweka porojo. Na nyinyi mnajua siigizi hapa, ndio maana uhalisia
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuko Dar es Salaam. Siku hiyo nilipata wito wa kuja kwenye interview pale UDOM. Na mwenyeji wangu alikuwa ambaye ni Dr. Naomi, naye kipindi hicho hakuwa dokta, basi sasa ni dokta, ndio hizo neema. Basi tulikuwa tunawasiliana, nikawa sasa na nitafika Dodoma, halafu tutakutana naye, atanipa orientation, nitafikaje UDOM na mengineyo. Lakini baada ya kufika kulikuwa na 2014 pale Ruvu, daraja lili kama maji yalizidi yakapita juu, yakazidi daraja, alafu likawa limepotea. Tukafika pale, kabla ya kuingia sasa pale ikabidi tukae kule kabla ya kuingia huku, wengine wameshindwa kuingia Dodoma, wengine wameshindwa kuelekea huko Morogoro. Tulikaa masaa mengi sana, na mimi ile kazi ndio nilikuwa natafuta ajira, nimemaliza, nilikuwa nimefanya interview moja SUA sikupata, na hii ya UDOM ndo nilikuwa naitarajia, na hapo umri ulikuwa unavuka kuja kuajiriwa serikalini. Basi nilikaa pale muda mrefu, tumekaa wengi. Baadaye nilianza kutokwa na machozi, nikasema,
sema ukaanza kulia.
nikaanza kulia, nikampigia sasa simu Dr. Naomi, sasa inakuwaje? Kuna wakati wanaweza kusema kwamba interview labda watu wameshindwa wakaconsider hii issue, na yeye huko sasa akawa sijui afanye nini. Tukabaki pale, na mimi kwanza nililia sana. Baadaye nikasema, Mungu, nimekosa nini mpaka hii ajira nataka kuikosa? Ni bahati lakini nimetaka kuipoteza. Mama mwingine akaniambia, dada, mbona wewe unalia wakati tupo watu wengi hapa? Mbona wote tumekwama wakati wewe unalia? Sikumwambia hata kitu kilichokuwa kinaeleza. Nilikaa katika mazingira yale magumu. Dr. Naomi anasema sasa tufanyeje?
Hata tukipata mtu akakufuata na gari, anapita wapi? Magari yamezuiliwa. Pale hata wakati ule Rais Kikwete alikuwa kwenye madaraka, naye alikuja na wataalamu wake, wakaja pale wakazunguka, wakapita, wakaangalia, halafu rais akawa ameshauri kwamba tuna flow ya watu hapa ambao hawezi kurudi hivi, hawezi kwenda hivi. Kwa hiyo sasa wataalamu wakasema asimame mtu pale kwenye daraja aonyeshe gari lipite wapi. Kwa hiyo kukawa na demarcation kwamba gari lipite wapi. Tukaonyeshwa sasa magari yanayoweza kuingia moja moja linapita huku na wengine wanatoka. Kwa hiyo tukawa tumevuka. Nikafika usiku saa 9 hapa Dodoma, na sikuweza kwenda sasa kwa Dr. Naomi, usiku umeingia na UDOM sipajui. Ilibidi sasa niingie tu kwenye hoteli yoyote nipate kufanya mambo mengine na kuuliza UDOM iko wapi. Nikaonyeshwa sehemu ya magari.
Imetosha, imetosha. Huyu ndio anaitwa Dr. Debora. Sasa angalia hiyo life history alimopita. Anapokuwa ofisini pale lazima atafakari hayo, nimefika fikaje hapa? Tunachokizungumza hicho, mahali ulipo umefika fikaje? Wema wa Mungu umepitaje katikati yako? Ndio Daudi alivyojenga. Tunasoma kwamba akaweka akiba tele kwa sababu alikumbuka ambayo Bwana amemfanyia katika maisha. Nina binamu yangu moja huwa naomba ruhusa kama nataka kutoa mfano. Ndio nikiwa form 3 nikampokea naingia form 1. Mimi nilishasahau kabisa, lakini yeye huwa ananikumbusha. Sasa ni mtu mkubwa, tuna cheo kikubwa huko, anapokuja kupaki hapa gari lake bonge kabisa, alikuja akiwa kijana, lakini kananikumbusha, kaka, wewe nakuona kama mzazi wangu. Nakumbuka nilipoingia hapo, anaanza kunikumbusha. Waliendesha hivi, wakati naandaa mahubiri ndio nikaanza kutata kilomita za enzi hizo. Walisafiri kilomita 50. Mjomba amembeba huyo kijana kwenye baskeli kwenda shule, kilomita 50. Unaongelea hapa na Bahi. Nimbebe Galanda kutoka hapa mpaka Bahi kwa baskeli. Ndio alisafiri hivyo, na nyuma kuna gunia, kuna godoro. Enzi hizo magodoro ya pamba, lakini kava lake juu ni gunia. Ile fifi ile inatolewa. Fikiri sasa ni vijana watatu wanasafiri, mwingine kabeba mizigo yote ile kwenye baskeli, wengine wamebebana. Maili 50, kilomita 50. Kijana huwa hasahau. Kila akifika hapa akipata sato kula anasema brother, siwezi kusahau. Chukua na wewe wawili watatu, siwezi kusahau. Mimi nilishasahau kabisa. Na wengine wote wakakimbia vijana. Mambo ya form 1 hiyo viboko, form 2 namna gani, wakakimbia, kijana akabaki. Mimi nilishasahau. Lakini leo kila akifika hapa akikumbushia, anaona wema wa Mungu katika maisha yake. Na ndivyo Daudi alivyofanya reflection ya maisha. Wakati mwingine hatufanyi reflection, hatujikumbushi au watu kutueleza habari zetu, tulikuwaje, tumefika fikaje mahali tulipo. Hiyo ndiyo kazi, hiyo ndio tafakari Mfalme Daudi aliyokuwa nayo. Bwana alivyomvusha, Bwana alivyombeba, Bwana alivyomwezesha mpaka akafikia nafasi hiyo. Daudi alifikaje? Ni kwa neema ya Bwana. Na ulipofika ujenzi sasa, akasema Daudi akasema Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi yote. Kwa hiyo mimi nitamwekea akiba, nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Mimi tu ni kuombe, Tunapojipanga ile siku ya simenti, si mbaya, chukua muda wa tafakari. Tafakari tu. Unapoendesha gari hilo, unaweza ukaingia kabisa ukaitafuta zile album ukaanza kuangalia. Kuna mahali utacheka tu. Hivi ni mimi huyu kweli jamani? Huko katika ofisi yako hiyo. Waulize watu waliokujua, na kuna watu waliojitambua wenyewe kabisa kwamba wala hawakuhesabika. Kama ni darasani hawakujulikana, kama ni kwenye interview hawakutarajia, kwa lolote hawakujihesabu. Mtu mmoja akasema, ni wewe tuliyekuwa tunakudharau, ni wewe. Pengine hata kifamilia hukuhesabika kabisa. Hizo tafakari lazima zije. Na mchungaji tutakaa, nadhani huwa tunapeana tafakari tulikotoka. Na uzuri album zipo, na mara nyingi vijana wetu wakizishika wanaanza kucheka, avaa ya zamani ile, viatu vile namna gani, Kiangalia mle, lakini hiyo ndio uhalisia wa maisha. Kwa unapofikiri namletea nini Bwana, ingia katika hiyo tafakari. Ndio sababu Daudi hakusukumwa na mtu, alifikiri ndani ya moyo wake. Na sasa nikuachie hili sasa, uingie kwenye practical kabisa. Ukimuuliza Dr. Naomi amefikaje hapo, anayo ya kukwambia anapokaa katika hiyo ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya biashara kwa kikueleza ameanzaje, amefika hapo. Hiyo tahadhari. Unapoiona familia yako, mume wako, mke wako, watoto wako, unafanya hiyo tafakari. Hizo tafakari sasa ndizo zituongoze tunamtumikiaje Bwana mahali pale. Kuna watu wamemaliza kabisa, ana cheti, hana kazi. Kuna watu wamekaa miaka miwili, miaka mitatu, hajapata ajira, cheti anacho mkononi. Tuyakumbuke yote hayo. Tuyakumbuke yote hayo mambo ambayo Bwana ametubariki kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe uingie katika hiyo tafakari. Chukua maeneo hayo yote. Rahisi kabisa, hili ni gari langu nimenunua, ingia humo, chukua albamu, fanya tafakari. Niko nyumbani kwangu hapa, chukua, unaiona familia yako, Mungu alikokupitisha kote mpaka ukastaafu na mambo mengine. Wewe katika nyumba yako unayoona ni njema, fanya tafakari. Akiba ulioiweka unaiangalia akaunti yako, unamwambia nini Bwana? Unamwambia nini Bwana? Niombe mtu wa keyboard aje hapa atupe wimbo wa ala, atupe ala, na sisi tuingie kwenye tafakari sasa. Wakati huu ujenzi, kama mtakuwa mnarejea hapa. Cheza keyboard, naomba mtupe muziki wa ala hapa.